Hey guys, thank you so much for clicking into this video. Thank you so much for the love. Thank you for the support. Thank you for 5,400 subscriber. Thank you so much. I appreciate all of you. My returnee, thank you so much, my returning subscriber. I appreciate your support. My new subscriber, welcome to the family. Feel free, feel appreciated. Hey, nimekuja hapa niko na ubaya. Leo niko na ubaya. Leo mtakuja, leo mwenye anakuja kunitukana hapo kwa comment section. Leo niko ready na nyinyi, mnitukane, kujeni mnitukane. Mimi leo niko na ubaya na niko na machungu na niko na manini. Yaani mimi nauliza, mama mwenye uko na akili, utakaa chini uende upangie mwenzako maovu. Uende upangie mwenzako mabaya. Uende upangie mwenzako ati. Unajua nimekuwa nikitembea kwa nini ya Hadasa. Sikuwa na leo nimekuwa busy sana leo na jana. Sasa nimesema hebu ni take my time nitembee kwa juu. Sasa show si ni kesho. Hebu nichukue time yangu nitembee kwa page ya Hadasa nione ni nini amepost huko. Yaani uko tu nikitembea tembea ni kwa page za watu, kwa baby nikimwangalia ni post nini. He, mimi naangukia ati mnapanga maovu. Mnapanga nini hizo kupanga? Yaani mama mzima mwenye uko na akili unapangia mtoto mdogo kama Dem wa Facebook maovu. Hata ukijaribu kuangalia Dem wa Facebook vitu nyako sasa amekushinda mbali. Instead of you thinking about your life, thinking about something else, something ya kukusaidia kwa maisha, unapangia mwenzako maovu. Hey. You guys mnakuwa na mambo. Yaani wewe ukae chini, mwende mpangie mwenzenyu, mwende kupangia mwenzenyu vitu yenye haina maana. Like seriously, really? Are you guys for real? Yaani wewe, mimi unajua hiyo kitu unajua kuna venye imenishangaza. Si anaenda kusupport Obinna. Kwani Obinna si I think ni brother yake, na kando na kuwa na brother yake. So walikuwa wanafanya kazi pamoja kitambo. Sasa wewe ni nani utaenda kuwazuia? Hata Obinna mwenyewe akisikia unapangia baby maovu, si atakuchukia? Hata kupenda? Obvious hata kupenda. Juu unapangia sister yake maovu, hata kupenda obvious. Hata mimi ukipangia brother yangu ama sister yangu maovu na nijue unampangia mabaya, mimi nitakuchukia pia mimi. Hii nguvu mnatuanga wapi lakini hata mkiulizwa? Yaani wewe ndio ukae chini upange vitu hakuna. Alafu mwingine akamwandikia hapa ati anaandikia Hadasa Tete pia ni best yake na unabo. Sasa kama unapangia best yangu maovu, kwani nisikuje kusema? Nisianike? Ninyamazie, nione best yangu akikufa. You guys nyinyi hapana. You guys you should start. Alafu to make the story worse ni wamama. Imagine ni wamama, si eti ni watoto wadogo. Yaani si mwache hizi matabia. Kwani hizi matabia mtaacha lini? Yaani mama mzima utakaa chini, mjipange na group. Mwende mshinde mkitusi mwenzenyu. Mwende mshinde mkiinsult kila kona. Oh, mara achana na Obinna. Oh, kwani Obinna amekuwa nani? Si basi mwende basi kwa Obinna basi awaoe. Kama Obinna mnasikia ni mzuri sana ama mnaona Obinna ni yani, si mwende basi awaoe. Endeni basi kwa Obinna. Kama atawachukua nyinyi wote basi endeni kwake. Achana na huyu msichana jameni. Imagine walikuwa wanafanya kazi pamoja vizuri na Obinna tu vizuri tu. Wakaamua kuseparate. Wao wenyewe wanajua sababu zao za kutofanya kazi tena. They know the reasons. Au sisi hatujui, sisi tunawaona tu. Aya, kando na hapo, badala instead of you guys to support the mistake yenye mtu ameandaa tu show yake vizuri na amewaandalia pia nyinyi show hiyo show. Utaenda pale hivyo. Obinna amesema ame go through a lot, hata kando na kutuambia tumeona sisi wenyewe vitu ame go through hapa hivi tu kwa hii mtandao. Though hatumjui personally, lakini tumeona vitu zenye ame go through hapa kwa internet tu. Tumeona tu. Na kando na hiyo kuna zingine nyingi zenye hajawahi tuonesha ama hajaisema kwa mtandao. Sasa ameandaa show yake so that we go there and learn. You guys, instead of you guys kwenda kusupport the show, you guys mwingine mnaingia, hata jana niliona mwingine ameingia live anatukanana. Yaani you guys kwa nini mko hivyo? Mimi kitu tu inanishangaza, aki ni wamama. Kitu tu inanishangaza kwa vitu zote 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 kabisa. Imagine wamama. Imagine mama akae chini na mama mwenzake, waende watengeneze pseudo account, waende watengeneze matusi za kutusi mwingine, mnashinda mkistroke machannel zake, mnashinda mkistroke account zake, akipost kitu mnamtukana, mkiona mtu ameenda kumuongelea, mkiona mtu anamsupport kwa anything, kwa hata kumsupport maana hata kama wanamtukana alafu aende amsupport, mnaenda mnataka huyo mtu mnamtukana. Kama juzi kuna mama mwingine hapa aliaibishwa na Mima.
Saizi tena bado hata I think sasa basi after show, I think sasa mtatulia kidogo, at least sasa aende hata kwa show, show iishe, kila kitu iende vizuri. Juu baby lazima akuwe kwa show. Lazima support Obinna. Obinna amemsupport pia huko nyuma nyuma. Si mko mnaona amekuwa akimsupport. Na kando na kumsupport hata leo, wanasupport kila siku. You guys bana, style up manze, style up. Acheni hizi mambo. Acheni hizi mambo, kueni bana, let's grow. Tukueni manze. Tutoeni utoto ya ufa, akili ya ufa, akili maandazi, akili yenye haina maana. Tuacheni nayo. Tuwa support bana, tuwa supportini tu. Acheni kwenda kushinda mkitukana mwenzenu, mara sio mara sasa mnampangia nini? Mnampangia nini enye mjaimfanyia hizo siku zingine zote? Na hakuna mahali msichana anaenda. Acha tu niwaambie ukweli. Hiyo hata yenyewe mnapanga ni kazi bure. Huyu haizi mwezi muangusha. Huyu mwezi muangusha hata kidogo, hata mpange nini. Huyu mwezi muangusha. Hata huyo Obinna mwenyewe unashinda mkisema ati oh Obinna, oh unachana Obinna, oh Obinna ni wetu, oh mara sijui ni unaturingia sababu ya Obinna. Obinna mwenyewe hata saizi akae hivi amke, aseme tu, astukie tu wewe ndio umeenda kwa show yake, na wewe ndio unachukianga Dem wa Facebook, ama wewe ndio unapanga maovu kwa juu ya Dem wa Facebook, atakutoa. Atakufukuza. Sikudanganya, ataambia Omosh ama ataambia Munez, Munez, toa huyu hapa. Atakubeba, atakutupa nje. Sasa faida ni ya nini? Bana, tu style up manze. Tu style up tu kabisa. Amesha sell kila kitu, kila kitu iko set, kila kitu yani iko sawa. Mimi hata nilikuwa fikiria maneno imeisha, sasa hivi at least tumetulia, kila mtu sasa ana focus sana mambo yake. You guys bado, mimi bado mnakuwa kwa Dem wa Facebook, bado mnamfuatilia na matusi. He? O mama wazima, mtu uko na akili yako mzima tu, akili yako mzuri. He? Hata ufanye nini, Obinna hawezi waoa. Hawezi kuoa wewe unashinda kutukana ukipanga maovu kila siku. Hawezi kuoa. Acha tukwambie ukweli. Obinna hawezi kuoa. First thing kama ukijua hivyo. Na hata sidhani kama kuna siku moja Obinna ataika hivi atakuja hata utakuwa unamuonanga tu kwa manini, kwa ma YouTube, kwa ma Facebook, kwa ma ukifungua maybe simu, TV yako maybe umweke kwa nini yako, kwa TV yako umuone kwa TV yako. Hapo ndio itakuwa mwisho, utaimuona. Kwa hiyo utaendelea na hizi tabia zako hizi mbaya mbaya za kuthreaten watu, kutusitusi watu, mara utengeneze pseudo account, maana mnatengeneza paka nimesikia paka kuna WhatsApp group. Mnapanga WhatsApp group ya kwenda kuangusha mwenzenu. Yaani mko na akili maandazi, akili yenye haifanyi kazi, na mtakoma, na tutakuwa tunawakanyaga shingo kila siku mpaka mkome. Na kuja ni comment hapo chini nikuone. Nitakukanyaga shingo hapo kwa comment section. Nitakukanyaga shingo. Kuna mwingine pia alikuja kunikomendia hapo nikakanyaga shingo. Kuja unikomendia hapo chini kwa comment section nikukanyage shingo kweli kweli. Hii ni ujinga. You guys, you should style up. Wachani na mtu huyu bado msichana mdogo, msichana ako miaka 24, sijui 25. Mnashinda mkifanana. Wewe mwenyewe uko na miaka sijui 50. Obinna hawezi kukuoa manze. Ah, wacheni ujinga manze, mimi hata mmenisinya, kwendeni huko. Hey, manze nyinyi mnabo sana, mnabo, imagine mnabo. Instead of nyinyi mwende mnini mu appreciate mwenzenu. Ai, mwenda kumshinda mkimtukana. Na ni show yenye itatendiwa na kila mtu. Si ati ni Dem wa Facebook peke yake atattend show. Show itatendiwa na kila mtu. Ma celebrities wote lazima wataenda hapo kusupport Obinna. Kwa sababu Obinna pia anasupportingi watu. Ataenda tu hapo. So guys, acheni matusi. Matusi haina faida. Matusi faidi anything kwa maisha. Matusi iongezi kitu yoyote. Instead inakupea machungu bure tu. Juu unatukana na mtu mwenye hata akufikiri, ako tu kwa shughuli zake na vitu zake. Alafu ukijaribu kuangalia, ukilinganisha maisha yake, ako na miaka 20 na wewe uko na miaka kama 40 ama 50 na huna anything. Na unashinda ukitukana na mtu kama huyo. Alafu hii show si eti ni show yenye baby ana attend peke yake, tena kutana na Obinna peke yake personal, hata kutana peke yake hakuna shida, ni easy. Ni brother yake. Lakini ni show inaendelea na celebrities. Ni kama ile show ya YY, kama ile show yenye nani alifanya the other time. Ma celebrities walikuja wakamsupport, kina Crazy Kennar. Si wote walikuja wakamsupport. Sasa wewe unataka huyu asiende kusupport mwenzake juu atujue uko na wivu zako, atujue juu una crushia Obinna. Nyoko zako toka hapa. Wacha ufala manzi. Amkeni, acheni ujinga. Ah, nyera mnanibo.